Leo hii tuna upungufu umeshuka mpaka megawatt tuseme 200 mpaka 230 somewhere hapo kunabadilika, na data zipo zinaonyesha hilo. Labda nikiwaonyesha, ukiangalia hii data inaonyesha kwa sababu matumizi ya umeme kama nilivyowaambia siku zile, tukisema kuna upungufu wa umeme 5 6 pale, na kuna piki nyingine iko jioni. Sasa ukiangalia ile graph tumekutana tarehe 23 siku ile tulikuwa na upungufu wa 331, lakini utaona umeshuka hapo katikati, utaona namba imeshuka sana, kutokea tatizo la grid na weekend pia inashuka. Lakini leo asubuhi tarehe 1, I mean jana tarehe 1 tulikuwa kwa jioni 207, asubuhi 234 upungufu. Kwa maana hiyo nini? Zile juhudi za kupunguza upungufu wa umeme zinaanza kuzaa matunda, lakini inachukua muda kidogo. Kwa tunaendelea na juhudi na tunaomba mitambo yetu iendelee kuwa inaweza kuzalisha kwa hizi juhudi za muda mfupi na wakati, na zile juhudi za muda mrefu ndio zitatatua kabisa matatizo. Na kwa kipindi hichi kama zikinyesha mvua hali itabadilika kabisa, kwa sababu ghafla tu tutapata zile megawati 163 kwa mfano za Kihansi ambazo tutazipoteza, ambayo itabusi itakuwa hamna mgao. Utashangaa hapa unasema mbona mgao mlisema mbona hamna hapa, kuna mtu amekuwa amekwenda kwa nini ameondolewa pale labda, lakini kwamba mvua itakuwa imenyesha imefanya ule mtambo ambao ulikuwa utupi megawati nyingi sasa uweze kutupatia megawati hizo.